Thed Prior anayejulikana zaidi kwa jukumu lake lisiloweza kusahaulika la kama Donna katika filamu ya action ya kivita ya mwaka 1987 Thed Prey. Amekuwa kimya kwa kiasi kikubwa katika tasnia ya filamu tangu miaka 1990. Wengi wanajiuliza ni wapi alipoelekea komando huyu kipenzi na kwa nini ametoweka kwenye ulimwengu wa sanaa. Alizaliwa mnamo Disemba 19 mwaka 1950 huko Los Angeles, California, Marekani. Kabla ya kuanza kuigiza, alifanya kazi kama mlinzi na mwalimu wa sanaa za mapigano. Anajulikana kuwa na ujuzi mkubwa katika mbinu mbalimbali za mapigano, ikiwa ni pamoja na karate, judo na aikido. Alianza kazi yake ya uigizaji katika miaka 1980, akionekana katika filamu kadhaa za action na vipindi vya television. Alikuja kutisha zaidi na kuvunja rekodi katika filamu ya Thed Prey iliyotolewa mwaka 1987. Ni filamu ya action ya kiwango cha kati iliyoandikwa na kuongozwa na David A. Prior. Filamu hii inazungumzia Thed Prior, yani Donna ama Komando Kipensi, ambapo alicheza nafasi ya askari wa zamani wa jeshi la Marekani na mpiganaji wa kujitegemea anayetekwa nyara na kulazimishwa kushiriki kwenye mchezo wa kifo wa kuwinda wanadamu, kusudi iwe ni sehemu ya mazoezi kwa kikosi cha siri cha waasi kinachojiandaa kufanya mapinduzi, ambapo pasi na kujua jeshi hilo la siri lilikuwa likifundishwa na Colonel Rex Van der Cross, ambapo Richard Lynch alivaa husika huo akiwa ni mkufunzi wa Komando Kipensi wa zamani wakati akiwa jeshini. Anakuja kulijua hilo akiwa mawindoni baada ya kujuzwa na rafiki yake wa karibu Bwana Jack Cooper. Kikosi hiko chenye kiu ya kuwinda na kumwaga damu mwishowe yakawatokea puani kwa kumteka mtu ambaye siye, na hili lilidhihirika mara tu baada ya komando huyo kuanza kuangamiza kikosi chote mmoja baada ya mwingine, huku upinzani mkubwa akiupata toka kwa Nyemera Meja Hobbs. Uhusika ulichezwa na mwigizaji David Dafoe kama msaidizi wa Colonel Rex Van der Cross, ambaye alikuwa na ujuzi wa juu wa mapigano akiwiana kabisa na Prior. Askari huyu asiye na huruma alimchachafya vilivyo Komando Kipensi, ila mwisho naye aliangamizwa. Filamu hii ilipata mafanikio ya wastani, lakini uigizaji wa Prior ulipata sifa kutoka kwa wadau wa filamu ulimwenguni. Filamu hiyo ilirekodiwa kule Afrika Kusini kwa wiki 6 tu. Bajeti ya filamu hiyo ilikuwa takribani dola 250,000, kiasi cha pesa ambacho si haba ukirejea thamani ya wakati ule. Muziki wa Thed Prey ni wa aina yake. Muziki huo ni wa kusisimua mno kwa miondoko yake ya kukita kimsisitizo na unasaidia kikamilifu kuamsha hali ya ubabe na vurugu ya filamu. Kwa wale waliopata kuona hii filamu, hakika wataungana na mimi. Baada ya Thed Prey, Prior alibahatika kufanya kazi kwa karibu na manguli wengine wa filamu wa wakati ule wakiwemo William Paul Young Jr. na Cynthia Rothrock. Pia aliendelea kuonekana katika filamu kadhaa za action kama vile Avenging Force ya mwaka 1986, American Ninja 2 The Confrontation ya mwaka 1987. Lakini hata hivyo, hakuna hata moja ya filamu hizi iliyofanikiwa kufikia kiwango kizuri kama Thed Prey. Na tokea hapo mahaba yake dhidi ya uigizaji yalianza kupwaya.
Japokuwa mapema miaka 1990 Prior alionekana katika filamu chache zaidi na vipindi vya television, huku mara ya mwisho inaelezwa alionekana kwenye skrini katika filamu ya mwaka 1994 No Escape. Tangu wakati huo ametoweka mazima machoni na masikioni mwa watu. Hakuna sababu rasmi iliyotolewa kwa kutoweka kwa Prior kutoka nje ya tasnia ya filamu, japo baadhi ya watu wamesema kuwa alikata tamaa na uigizaji na kuamua kufuata njia nyingine, na duru zingine zikidai kuwa alipata jeraha ambalo lilimzuia kuendelea na kazi ya uigizaji. Baada ya kutoweka kwenye skrini, Prior alidaiwa kuishi maisha ya faragha na kuepuka kabisa kujianika hadharani. Kwa sababu ya ukosefu wa habari zake, ni vigumu kusema kwa uhakika alipoelekea Prior au anafanya nini kwa sasa. Inawezekana anaendelea kuishi maisha ya faragha au anaweza kuwa amefariki. Hizo zote zinasalia kuwa ni zana tu, lakini wadau wa filamu na dunia itaendelea kuenzi jukumu lake la kukumbukwa kama Komando Kipensi, na atabaki kuwa icon kwa mashabiki wengi wa tasnia ya filamu wa zama zake. Tuandikie maoni yako kumuhusu mkongwe huyu. Nipende kuwashukuru nyote kwa kuchagua Farumain. Naitwa Brano. Ciao.